Jua kwamba wewe ni shabiki wa Yanga lialia na Yanga ndio imekutangaza na kufahamika. Leo hii naona umekuja kuangalia jezi, umekuja kuangalia mpira wa Simba dhidi ya Tabora United. Jezi ya Tabora United ina maana gani kwako kuivalia?
Sasa mimi kwanza niseme tu mimi ni mtu wa Tabora. Na Tabora ni nyumbani kwetu na ndio nikozaliwa. Huku nimekuja kuna nyakati za kuhangaika katika maisha, ndio nipo huko mjini, lakini mwisho siku wazazi wangu, familia yangu wote wako Tabora. Kwa hiyo Tabora mimi nyumbani, ndio maana wanapokuwepo Tabora huwa na support.
Kwa hiyo Tabora United ikiwa inacheza na labda pengine na Young Africans, hapo napo inakuwaje?
Of course inakuwa ni hali ngumu sana, lakini mwisho siku kwa mfano mechi leo nikiamka asubuhi huwa napata wakati mgumu nivae jezi gani? Niingie na Tabora au niingie na Yanga, lakini baadaye nguvu napata navaa jezi ambayo inakuwa mbele yangu. Kweli hata mechi iliyopita nilivaa jezi ya Tabora kuna mechi ya Yanga na Tabora United.
Na kwa maana hiyo ulikuwa unaiombea Tabora ifunge Yanga.
Nilikuwa nataka nijua atafungwa, lakini nitegemea hatafungwa magoli mengi, yani hazitakuwa tano. Kwa hiyo nilichokuwa tumefungwa kweli nilifarijika kwa sababu tunacheza timu kubwa, kwa hiyo lazima Yanga ni timu kubwa, kwa hiyo lazima mimi nilitegemea matokeo, lakini nilikuwa natamani goli zipungue zisiwe tano.
Mchezo uliopita Sekeli, Tabora alipoteza kwa goli 4-0 katika uwanja wake nyumbani Ali Hassan Mwinyi. Leo hii amekuja Azam Complex. Mtazamo wako ni upi kuelekea mchezo huu wa leo dhidi ya Simba katika dimba hili?
Ni mchezo mgumu, lakini mwisho wa siku tunauhitaji mchezo ili tuweze kujihakikishia nafasi nzuri za kutokushuka daraja kwenye msimu huu. Kwa hiyo hii mechi kwetu ni nzuri sana kwa sababu na ni muhimu pia. Na ukiangalia wenzetu pia wanaangalia, yani wanamwangalia Yanga, yani kumpotezea siku za kutangaza ubingwa. Kwa hiyo kusogeza siku mbele kutangaza ubingwa wana pressure pia. Kwa hiyo naamini hiyo pressure sisi tutaitumia kuwafunga hawa Simba. Kwa hiyo mimi na imani leo tutashinda kuna mchezo wa leo inshallah.
Lakini kumbuka mchezo uliopita walipata matokeo hapa hapa dhidi ya Mtibwa Sekeli.
Yeah, ni kweli alipata zile Mtibwa na mchezo tulifuatilia vizuri, tuliangalia Mtibwa alikosea wapi. Kwa hiyo mapungufu yale ambayo aliyafanya Mtibwa, sisi leo tunakwenda kuyafanyia kazi na tunajua wapi wazuri na wapi wabaya. Kwa hiyo tunatumia ile sehemu madhaifu yao ndio tunayatumia kwenye mchezo wa leo na tunaibuka na ushindi leo. Kwa hiyo amini leo ushindi utapatikana.
Tabora ndio inashinda.
Inashinda leo Tabora.
Kama ngapi hivi?
Malengo mawili, kama ataka vibaya hata tatu tunamfunga, sio tatizo.
3-2 anakwenda.
Tunamfunga vizuri sana. Ana pressure, hajakaa vizuri.
Sekeli, tupenyezee hizi issue za Kibu Dennis bana. Za ndani zinasema kwamba huko umeshavamiwa mji.
Anakuja Tabora United au?
Sasa semekana wananchi mmeshamteka.
Sisi tupo Tabora United kaka. Tabora United na Simba. Kama Kibu anakuja Tabora United tunamkaribisha aje.
Kwamba Yanga muhitaji.
Sasa Yanga si wataongelea tu wa Yanga. Sasa mimi sitaongelea nipo Tabora United.
Umevaa Tabora United lakini moyoni upo Yanga bana.
Hapana, hapana, hapana. Nikwambie kitu mimi hapa nikishavaa, nikishakuwa na jezi ya Tabora United nazungumzia Tabora United tu. Sasa hivi ndio timu yangu hapa.
Wanasema kwamba Mgunda amechukua timu imebadilika, anatumia vijana, boli inatembea.
Anatumia vijana, bora anatembea, tumeona kuna michezo iliyopita. Lakini sisi tuna timu, tuna wachezaji wazoefu na wazuri na imani hao vijana hao wavulana wake leo tunakwenda kuonyesha mpira jinsi unavyochezwa.
Vijana wa Mgunda.
Wavulana wa Mgunda.
Vijana.
Ni wavulana, wale wavulana. Kwa hiyo sisi utaona leo nitakuonyesha kwamba wao ni vijana au wavulana.
Wavulana kivipi tena sasa?
Nitakuonyesha soka ndani hapo.
Sasa mimi nikushukuru.
Shukrani sana, shukrani sana.